Mwakilishi kutoka shirika moja la kimataifa lisilo la kiserikali akirejeshewa fedha zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 118 ambazo zilikuwa zimechepushwa kwa maana ya kutaka kuibiwa au kutoroshwa au kutumika nje ya malengo ya fedha ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Zimechepushwa kwa njia ya udanganyifu. Kutokana na uchunguzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, jumla ya fedha ambazo zimerejeshwa na watuhumiwa mpaka sasa ni milioni 118 ambazo ndio hizo hapo mnaziona, milioni mia na 230,600 hizo hapo, ambazo leo hii tunazikabidhi kwa mwakilishi huyo, na kiasi kilichobakia ambacho ni shilingi milioni 172 kitarejeshwa ndani ya miezi si chini ya miwili hadi tarehe ya leo. Hivyo tunatoa wito kwa mashirika mengine yasiyo ya kiserikali, hata yale ya serikali, kuwasilisha taarifa za uchepushaji wa fedha, wizi na ubadhirifu kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ili kwa pamoja tuweze kushughulikia fedha hizi ambazo zinataka kuibiwa mikononi mwa wananchi mbalimbali. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inafanya uchunguzi dhidi ya watumishi wanne waliokuwa waajiriwa wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF ambao wanashikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa mahojiano kwa tuhuma za wizi pamoja na ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 500.4. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii unaendelea na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale wote watakaothibitika na uhalifu huo. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa watu wote, wananchi wote wanaofahamu kwamba walichukua fedha za umma kwa njia za udanganyifu au dhuluma kwa wanyonge, kwamba wanatakiwa wazirejeshe kabla rungu la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa halijawafikia. Kama ambavyo Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, alieleza katika kulizindua Bunge la 12 jana Novemba 13, 2020, alieleza yafuatayo na ninaomba niyanukuu hapa kwamba watumishi wazembe bado wapo, wala rushwa bado wapo, wezi na wabadhirifu wa mali ya umma bado wapo, utumbuaji majipu utaendelea. Na sisi kama nilivyoeleza mwanzo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa iko imara kabisa, imejizatiti vizuri kuweza kuhakikisha kwamba kazi hii ya kufuatilia wazembe wala rushwa na wabadhirifu wa mali na fedha za umma kama mnavyoziona. Kwa hiyo wewe mama unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema. Aha.
Naitwa Rehema Mkubwa.
Rehema Mkumbwa. Aha.
Ninafanya kazi kwenye shirika linalohusiana na mambo ya afya, na tuliibiwa hela kiasi cha milioni 301, lakini kwa kazi yenye ufanisi wa hali ya juu ya taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa wameweza kuokoa shilingi 118 kama alivyosema mkurugenzi hapa.
Naam.
Hizi hela zitarudi kwenye miradi ya afya kusaidia mama na watoto ambao ni Watanzania wenzetu, na hizi zilikuwa zimeibiwa kwenda kufanya mambo mengine ambayo sio ya malengo halisi ya hela hizi. Ninapenda kuwashukuru sana TAKUKURU kwa kazi nzuri mno waliofanya, na kazi hii imefanyika kwa muda mfupi sana na kwa ufanisi wa hali ya juu. Na pia napenda kuishukuru serikali ya awamu ya 5 kwa msisitizo mkubwa wanaoweka juu ya kupambana na rushwa, ndio maana zimeweza kuokolewa hela hizi.
Pia napenda kuwahamasisha mashirika ya umma, mashirika ya serikali, watu binafsi, wowote wale ambao wanaibiwa au wanadhulumiwa, kuiamini TAKUKURU na kuleta malalamiko yao. Yanafanyiwa kazi kwa ufanisi wa hali ya juu na wala hutaombwa hela au hutaombwa chochote, utarudishiwa hela yako kwa wakati. Nashukuru sana, nashukuru mno kwa hizi hela kurudi, kwani zitaweza kuwasaidia mama na watoto wanaopata shida ambao ni Watanzania wenzetu. Nashukuru sana.
Nikushukuru sana. Jamani, waandishi wa habari, fedha ndo hizi na mimi sina cha kufanya zaidi ya kumwambia azichukue. Tutampa ulinzi mpaka zifikishe kule zinakopaswa kufika. Kwa hiyo msiwe na tashwishi ya kumfuatilia, upo ulinzi imara hapa. Kwa hiyo mama, hongera sana. Ni kupe matumaini kwamba fedha nyingine yote itarejeshwa kama ambavyo umesema. Kwa hiyo hongera sana, hela yenu imerudi. Mama, hongera sana. Nashukuru, asante. Kuna watu wa kukusaidia ku